Kenyans. Kwa majina naitwa George na nilikuwa nataka tu kuadvise Kenyans. Njaa imetuuma sana, hali imekuwa ngumu sana, na tukiendelea kuharibu nchi yetu haitatusaidia sisi wote. In the name of maandamano, ile maandamano mi naona watu wanafanya, mi sioni kama ni maandamano ya ukweli. So mimi nilikuwa nataka kuadvise Kenyans because hatutaangalia nchi yetu ikienda to the dogs. Chenye tutafanya, this is just an advice. Mtu yeyote anapanga kwenda kwa maandamano on 25th, do not try, usijaribu kwenda kwa hiyo maandamano because we are not going to allow it. Hatuwezi kuba, mimi ndio naongea, hatuwezi watch the country ikienda vibaya na tumenyamaza, my friend.
Country inaenda vibaya wapi wewe? Uko na country wewe?
Lazima tukue Wakenya wenye wana protect nchi yao.
Wewe uko na nchi wewe?
So nikirudi kwa mambo ya Ojwang, my friend, mimi hata nashangaa nani amekufiwa. Kama baba ya Ojwang amefurahi na hii serikali na yale hii serikali imefanya, sasa wewe ni nani una complain? Wewe ni nani una complain kama baba ya mtoto ana shida na the government? Sasa wewe una complain kama nani? Kitu ingine watu wamejaribu, this thing was purely politics. Watu wamejaribu kugonganisha Wajaluo na Ruto. My friend, hatutoki kwa Ruto. Tunataka mwandike hii kitu vizuri. Hatutoki kwa Ruto, my friend. We know your game plan. Hatutoki kwa Ruto. Kwani Ruto ametukosea na nini? Na Ruto anafaa angalie hii kitu kwa makini, ndio ajue Wajaluo wakikupenda wamekupenda, my friend. These people have really tried to separate us from you, but our stand is very firm. Hatutoki.
Na mgodoki.
Kama tuwezi toka kwa hii story ya Ojwang, my friend, sioni kama kuna kitu kingine itakuja kutoa kwako. So we are with you mpaka the end.
Wachie kijana pia aongee.
So hata sija.